Jitihada za benki ya CRDB katika kuhamasisha elimu vilevile zinaonekana katika kutekeleza sera ya benki ya kusaidia jamii, yani Corporate Social Responsibility Policy, ambayo inaelekeza kila mwaka 1% ya faida kuelekezwa katika kusaidia jamii kwenye nyanja za elimu, afya, mazingira na uwezeshaji wa mitaji kwa makundi mbalimbali ya kijamii. Benki ya CRDB inatambua upungufu wa miundombinu pamoja na vifaa mbalimbali katika kuwezesha watoto wetu kujisomea katika mazingira mazuri, kwani takwimu zinaonyesha kwa nchi nzima tuna upungufu wa takriban wa madawati 300,000. Benki yetu ya CRDB kwa kuliona hili imekuja na kampeni maalum inayoitwa Keti Jifunze, inayofanyika nchi nzima kupitia kanda zetu 7 zenye lengo la kuwezesha wanafunzi wetu kupata madawati. Tuliweza kutoa madawati 50 kwenye shule ya sekondari ya Chatu wilaya ya Muheza. Pia jana tulitoa sehemu ya uwezeshaji wetu wa madawati 50 katika shule ya msingi Olochovus katika wilaya yako. Tunaamini madawati haya yatapunguza adha ya wanafunzi 300, kwani dawati moja lina uwezo wa kutumiwa na wanafunzi watatu kwa wakati mmoja. Pia leo tumekuja kukabidhi jenereta kwa halmashauri ya wilaya ya Arusha DC ambalo tumearifiwa litatumika katika makao makuu ya halmashauri. Jenereta hili lina ukubwa wa kilovolt 22 na lina thamani ya shilingi milioni 23,522,238 baada ya kutoa uchakavu, yani depreciation. Tunaamini jenereta hili litaongeza tija na ufanisi kwa utendaji wa halmashauri, kwani kutakuwa na uhakika wa upatikanaji wa umeme nyakati zote hata kutakapotokea kuwa na mgao wa umeme. Pia tunaamini ile bajeti ambayo ingeweza kutengwa kwa ajili ya ununuzi wa jenereta sasa itaweza kuelekezwa katika kuendeleza shughuli zingine za maendeleo katika halmashauri yetu. Benki yetu pia inatoa rai kwa wadau mbalimbali ikiwemo mashirika ya umma, makampuni mbalimbali na watu wenye mapenzi mema kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 katika kuboresha shughuli za kijamii ili kuchochea maendeleo kwa kasi zaidi.
Benki ya CRDB imekuwa mstari wa mbele kwa namna moja au nyingine pale tunapowakimbilia kwa ajili ya misaada mbalimbali, haswa katika masuala ya afya na masuala ya elimu. Wamekuwa ni wepesi sana kuweza kuweka mkono wao, na hii inadhihirika leo hii. Hakukuwa na kigugumizi pale tulipowaomba kitendea kazi ambacho walikuwa nakitumia wakati wa tawi linafanya kazi, kifua umeme au jenereta. Tulipowaomba haikuchukua muda kujishauri, na walisema wako tayari kutukabidhi jenereta lile, na historically tu ni kama jipya, limetumika muda mfupi sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwa lugha ya mjini kwamba tumelamba nini? Tumelamba dume au tumeokota dodo chini ya?
Hapana, tumelamba dume.
Tumelamba dume. Sahihi kabisa. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee mimi niwashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano na serikali, kusupport serikali, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunapohudumia wananchi tunatekeleza ilani, yani hiyo halipingiki, liko wazi. Lakini pia kutambua sisi kama halmashauri, kama serikali tunatambua mchango wa sekta binafsi na sekta ambazo zile kwa namna moja serikali ina mkono wake kama ilivyokuwa benki yetu ya CRDB. Hivyo kwa umoja huu sisi tuahidi tu kwamba pamoja na kushukuru, lakini pia tunathamini sana mchango wa benki hii katika kuwahudumia Watanzania, lakini pia katika utekelezaji na kutimiza ndoto zile za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Dr. Samia Suluhu.
Kwa nafasi hii nimesema ambayo ni ya mkuu wa wilaya. Nimesikia hotuba ya mgeni rasmi.
Tunawashukuru sana. Leo ni kushukuru na kupokea jenereta. Taasisi kubwa kama hii kwa dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia, unapokuwa huna backup huko kwenye kikao kama hiki, saa nyingine tunatumia projector, saa nyingine tunatumia nini, umeme unazimika tena, unaweza kazima siku ambayo una mgeni, una mkuu wa mkoa, una waziri, ni jambo kubwa ni aibu kubwa. Lakini nyie mmeona changamoto hiyo, mkurugenzi wetu na timu yake wameleta ombi hilo, mmetupa hiyo jenereta kwa moyo mzuri, tunawashukuru mno. Katika hotuba aliyozungumza meneja wetu wa kanda, amezungumza namna ambavyo benki inatoa huduma kubwa, namna ambavyo mmekuwa mkitoa mikopo, lakini zaidi mmejielekeza kwenye swala la elimu. Nimalizie kwa kuwashukuru mno watu wa CRDB, na tukishawashukuru tuwaletee na vilio vingine vingi, na bahati nzuri manager ametupa uhuru huo. Tutaendelea kuja kuwaomba vyumba vya madarasa, madawati mengine.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.